Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Siku leo tumekuja kumtembelea Rose Ndauka. Najua unamfahamu Rose Ndauka kutokana na kuwa mwigizaji mkubwa na ana awards nyingi sana kutokana na uigizaji wake mkubwa, lakini kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kufahamu kutoka kwake, na kitu kilichotuleta kwake hapa ni kuhusiana na issue yake ya uigizaji na mambo mengi sana. Mambo vipi dada?
Poa kabisa.
Nimefurahi kwanza kukutembelea kwenye ofisi yako, ni nzuri sana.
Asante sana.
By the way, umeanza biashara, uigizaji ndo tunausahau tena au
Hapana, siwezi kusahau uigizaji kwa sababu ndo kitu ambacho kimenitambulisha kwenye jamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifanya kwa wakati ambao unastahili na biashara pia nafanya kwa wakati wake. Kwa hiyo nimeweza kugawa muda vizuri, kuweza kufanya uigizaji, kuweza kufanya sanaa na kuweza kufanya biashara na majukumu pia mengine ya nyumbani.
unafanya biashara gani haswa yani?
Kama unavyojua au kama mlivyofika, nina kampuni au ofisi ya beauty ambayo inaitwa ConnexionUnisex House of Beauty. Kuna kunyoa, kuna kusuka, makeup kwa maharusi. Yaani kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea.
Okay, hata watoto wa kiume pia wanaweza kufanya, wanafanya kwako?
Yes, it's unisex. Yaani ni wanaume kwa wanawake.
Maana hiyo nikitoka hapa baridi yani.
Ndio maanake, yani unakuwa umependeza kabisa.
Ofisi kwa mtu ambaye anahitaji kufika iko sehemu gani? Na yani kwanza idea ya kuja na hiyo biashara kwanza, nimekimbilia mbele sana. Idea ya kuja na biashara ya kunyoa, kusuka, mitindo mbalimbali kuhusiana na wanawake na wanaume.
Idea ya hiyo biashara, nilivyokuwa nakuwa, mamangu alishawahi kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo nikawa napenda sana, yani nikajikuta kweli napenda mambo ya beauty. Kwa hiyo nilivyoanza kazi kwenye upande wa movies, kufanya movie, ilifika wakati majukumu yakawa yanaongezeka, na majukumu yakiongezeka unajikuta unatakiwa kubadilisha lifestyle, unatakiwa kufanya kitu kingine cha ziada ukiacha tu sanaa unayoifanya. Kwa hiyo mwanzo nilikuwa na kampuni ya entertainment ambayo nilikuwa natengeneza na kuandaa movie, kidogo tumesimama kwa muda fulani. Kwa hiyo baadaye nikafikiria ngoja nije na kitu kama hichi ambacho kinahusisha mambo ya beauty, kitu ambacho nakipenda, napenda beauty, nikasema ngoja nifanye. Kwa hiyo nikafanya, tukafungua ofisi ya saluni, tukafanya kwa muda fulani, nikasema no, kwa nini nifanye tu kwa wanawake peke yake? Nataka hichi kitu kiwe kikubwa, lakini vile vile nataka niweze kutoa huduma kwa wanawake na wanaume. Ndio tukaja na hii ConnexionUnisex.
Tukafanya nataka. Kuna mtu yuko nyuma yako, naona kuna tu, kuna you.
Actually mwanzo wakati nafanya I was alone. Yani mpaka nikaja kuanzisha hapo ConnexionUnisex nilikuwa peke yangu, lakini baadaye akaingia mtu nikamwambia it's okay, tunaweza tukafanya pamoja, basi tukaendelea kufanya hiyo kazi.
Biashara yako na movie kipi inalipa sana?
Siwezi kucompare biashara yangu na movie. Movie imenipatia connection kubwa sana. Movie imenifanya watu wengi sana wananifahamu. Movie inawezekana pia ndio imesababisha hii biashara kuweza kufanyika. Kwa hiyo siwezi kuvicompare. Napenda biashara yangu vizuri sana sana, naipenda, lakini pia napenda tasnia yangu ya filamu, napenda filamu, napenda sanaa, yes sana.
Toka umeanza biashara una muda gani na unahisi inalipa sana biashara toka umeanza au ni hasara tu? Kwa sababu siku hizo tunasema vyuma vimekaza, biashara haziendi, mambo yamekuwa mengi. Biashara yako unaionaje?
Kiukweli opinion za watu zipo, biashara sijui ni ngumu, sijui nini, lakini mimi sijaanza biashara mwaka huu. Kwa hiyo nina miaka mingi kwenye biashara. Nilichojifunza kwenye biashara kutokata tamaa. Kwa hiyo hata kama kuna ugumu, lakini ukiweka efforts, ukiangalia changamoto gani zinakukabili sehemu gani na namna gani uweze kuzifanyia kazi ili uweze kuendelea na biashara, maisha huwa ni rahisi siku zote. Hakuna kitu ambacho ni rahisi. Hakuna mafanikio ambayo yanakuja kwa urahisi. Kwa lazima tupambane. Yes.
Umesema katika biashara ni kutokukata tamaa. Anyways, nahitaji kufahamu location ambayo inapatikana na ni yako ofisi, yani mtu yeyote akihitaji kuja, na Price zako kama sitakutaja au mpaka mtu atokee kwako.
Actually mtu akitaka kufika ConnexionUnisex tuko hapa Sinza Afrika sana kwenye kituo cha mafuta cha State Oil, ndipo ofisi zetu ambapo zipo. Lakini vile vile kwa upande wa price, jamani, price ni yani za kawaida sana. Ni bei za kawaida kwa Mtanzania yoyote anaweza akazi afford. Ni kama bei ambazo mtakutana nazo kwenye ofisi nyingine au saluni nyingine, basi na hapa hapa Connection tumeweka bei hizo hizo ili tuweze kupokea wageni wote. Yeah.
Tukiachana na issue ya salon na mambo mbalimbali, nimekuwa na siku ya Swahili Fix ambayo ilikuwa ni Jumamosi iliyopita kama sikosei. Na kwanza unaweza kuzungumziaje ile issue ya Swahili Fix na
Naweza nikazungumzia ni namna ambavyo naona namna gani tasnia ya filamu inaendelea kukua, kwa sababu tuna uhitaji wa wasanii wapya kwenye tasnia yetu. Kwa hiyo Swahiliflix wametoa nafasi kwa wasanii wachanga au kwa wasanii ambao walikuwa wanahitaji hizo nafasi. Kwa hiyo unaona vitu vizuri vinaendelea kuwepo kwenye tasnia ya filamu au vinaendelea kuja. Kwa hiyo Watanzania, wapenzi, mashabiki wa filamu wakae tayari, waendelee tu kusubiri mambo mazuri kutoka kwa wasanii wao wa filamu na maproducer pia.
uliona washiriki namna ambavyo wanaweza, ambao hawawezi, unaweza kuwazungumziaje washiriki walioshiriki pale? Unahisi Tanzania tunasogea ama bado tunapiga mark time?
Kiukweli Tanzania tuna vipaji, yani ukiangalia watu ambao waliweza kufanikiwa kufika siku ile ya usaili ni wengi sana. Yani tulikuwa na changamoto sana majaji kuweza kuchagua huyu apate, huyu apite, huyu asipite, kwa sababu tulikuwa tunawaona yani wasanii wengi wakali. Yani kila mtu ana kipaji, kila mtu ana uwezo, yani kila mtu ana sanaa ambayo ukiangalia inamzidi mwenzake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Tanzania tumebarikiwa kuwa na vijana na wazee, yani wa vijana pamoja na wazee wenye vipaji au niseme wenye sanaa nzuri.
Ya Tanzania tuna vipaji, kuna vijana wenye vipaji. Unadhani kitu gani kinafanya Tanzania soko letu la movie lisiwe kubwa sana kama wenzetu wa Hindi, watu wa Nigeria na nchi tofauti tofauti?
Nikiongelea upande kwa Wahindi na wa Nigeria, wenzetu wao kidogo walitutangulia. Kwa hiyo changamoto ambazo sisi tunakutana nazo sasa hivi, naamini walivyotangulia wao washazipita hizi changamoto. Kwa hiyo naamini kwamba kuna wakati utafikia hizi changamoto tutazipita na tutaweza kufika mbali zaidi. Kwa sababu umeongelea watu ambao tumeanza kuangalia, hata sisi hatujawahi kufikiria kutengeneza movie. Ukiongelea Nigeria walikuwa mbele mbali zaidi yetu sisi. Tukiongelea India ndo kabisa, yani mi niko mdogo hivi naangalia movie za Kihindi. Kwa hiyo naamini kwamba wao waliweza kupitia hizi changamoto na kuzivuka. Sisi ni wakati wetu wa kuweza kuzipitia hizi changamoto na kuweza kuzivuka. Kwa hiyo no complaining. Yeah.
No complaining. By the way, siku ambayo ulikuwa unafanya judgment, nilikuwa najaribu nikufikie nijue mambo mengi sana kutoka kwako. Kuna kijana ambaye alitokea siku ile na akawa ameongea mambo mengi sana. By the way, yule kijana anaitwa Salvatore Sebastian kama sijakosea. Salvatore Sebastian alizungumza mambo mengi sana. Kwanza unamfahamu Salvatore Sebastian?
Yeah.
Kama
Namfahamu kama kijana ambaye alikuwa ni kijana wangu. Yes.
tulizungumza naye akafunguka mambo mengi sana. By the way, kwa mtu ambaye hajaiona video yake tumeweka kwenye Mwendokasi. Nikupe brief kidogo. Alizungumzia kwamba ashai kuwa kijana wako, yani ukawa unashirikiana naye kikazi nini, lakini ikafika point akaja akakudisappoint, akakuibia vitu vyako. I don't know kama ulikuwa unafahamu. Kaiba TV, akaiba na dola 50 ambayo kitanzania tukasema 100,000 na kitu. Ulikuwa unafahamu kwanza kama alikuibia yeye au vipi?
Yeah, nilifahamu.
Baada ya kufahamu ulimchukulia hatua yoyote?
Actually, yani kwa sababu yule kijana alikuwa ni kijana ambaye mara nyingi anashinda ofisini kwangu. Kwa sababu nilikuwa nakaa naye nyumbani, yani nilikuwa namlea kama familia, yani kama mtoto wa familia. Kwa hiyo siku nimeacha wallet yangu ofisini, mi naweza nikaacha wallet hapa, lakini kaa najua kabisa hii wallet ina nini ndani. Yeye ndo mara nyingi anafanya usafi ofisini kwangu na sehemu nyingine. Sasa baadaye kesho yake Nikakumbuka, yani kama nimesahau, lakini nakumbuka kabisa. Nilivyokumbuka nikakumbuka kwamba wallet yangu nimeiacha ofisini. Sasa nikapiga simu ofisini, nikamwambia jamani, hapo kuna wallet nimeiacha, hebu niangalizieni. Kila mtu anaangalia, za mbona hatujaiona, mbona hatujaiona. Nika doubt. Nikaenda mpaka ofisini. Kufika ofisini nikaa naendelea kupata huduma nyingine na endelea tu kuongea. Baadaye nikawaita hao wawili ambao walikuwepo, nikamuita wa kwanza ambaye alikuwa ni mdogo wangu. Nikamwambia Jackie, umechukua wallet yangu? Yani wallet nikaikuta iko empty, haina hela. Nikamwambia Jackie, umechukua wallet yangu? Akaniambia hapana Darozi. Na Jackie hana access ya ofisini kwangu kama alivyokuwa nayo yeah. Tulikuwa tunamuita Fikiri. Nikamwambia Fikiri yuko wapi? Akaniambia ametoka. Baadaye nikabidi nimuite alivyorudi. Yeah, kwa hiyo baadaye kidogo alivyorudi nikamuita. Mi direct nikamuuliza, yani sikumuuliza kwamba umechukua hela. Nikamwambia tu Fikiri, naomba rudisha hela uliyoichukua. Kwa sababu tayari kuna vijitabia ambavyo vilikuwa vinaendelea, watu wakawa wanalalamika chini kwa chini, sio watu, yani ni mamangu alikuwa analalamika ya. Kwa hiyo nikamwambia Fikiri, hem rudisha hiyo hela. Akaniambia hapana madam, sijachukua. Nikamwambia macho yako yani ananiambia kabisa wewe ndio umechukua hela. Kwa hiyo tu rudisha hiyo pesa. Kwa hiyo nilivyomwambia hivyo, ghafla akaondoka. Akapotea kwenye yale mazingira nilokuwepo. Na baada ya kupotea kwenye yale mazingira nilokuwepo, akaenda nyumbani, akafungasha vitu vyake vyote. Narudi nyumbani, dada ananiambia Fikiri alikuja. Nikamuuliza umekuja kufanya nini? Akaniambia amekuja kufua nguo. Lakini naona nimeenda chumbani vitu vyote hakuna. Ndio nikaanza kushtuka. Okay. Kwa hiyo kumbe ameiba kweli. Kwa sababu kama mtu hujaiba una nafasi ya kujitetea. Ina maana kumbe kweli alichukua hela, hakuweza kujitetea, akaamua kuondoka. Kwa mimi nikampigia simu, nikaanza kutafuta sasa baadhi ya vitu vyangu. Yaani pale ndo nilipoanza kushtuka, nikasema okay, kama ameniibia hela itakuwa na kuna vitu vingine vingi kafanyaje? Kachukua. Nikaanza kutafuta TV. TV haipo. Ofisini nikapiga naambiwa TV haipo. Kule kwenye kile chumba ambacho ndo alikuwa analala, nikamwambia weke na hiyo TV, TV haipo. Nikapiga simu ofisini, nikamwambia hebu angalieni hizo mashine za kutengenezea kucha, mashine moja na yenyewe haipo. Pale nikashtuka, nikampigia simu. Nilikuwa nimepanic kiukweli, yani nilikuwa nimechukia sana. Nikampigia simu nikamwambia Salvatore, why yani kwa nini umechukua vitu vyangu? Yani kwa nini tulikuwa tunakaa na wewe, yani nilikuwa nakaa na wewe kama mtoto wa nyumbani, mtoto wa familia. Kwa nini umeamua kuniibia? Rudisha hiyo TV. Alinijibu sijui hajachukua TV. Okay. Kwa hiyo mimi hasira zangu huwa hazilast. Yaani nina panic tu kwa muda fulani, alafu baada hapo yes nasahau, naendelea na mambo mengine. Kwa ni panic, nikasema nitampeleka polisi, nitaenda polisi, kwa nini watu they are taking advantage, sijui nini na nini na nini. Nikalalamika, mambo yakaisha. Baada hapo kiukweli nikasahau kabisa. Mtu tu kuna siku aliniambia nimemwona Fikiri, nikamwambia ah, okay, wapi? Akaniambia sijui nimemwona wapi. Nikamwambia okay, haya poa poa. Yani hivyo ndo mwisho wa mimi na Fikiri ndio ulivyoishia. Lakini siku ile ya Jumamosi, yes, na mimi nilibahatika kumuona. Akasema anahitaji, akamuita PA wangu, personal assistant wangu, anaitwa Peter. Akaongea sana na Peter kwa sababu Peter alikuwa anamfahamu Fikiri. Akamwambia nahitaji kumuomba msamaha Madam Rose. Baadaye nikaenda nikamuona, nikamwambia sasa hapa sio sehemu sahihi. Nyumbani kwangu unapajua, ofisini kwangu unapajua. Kwa hiyo lakini hapa nimekuja kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo hapa siwezi kuongea na wewe kitu chochote. Yes, that is what happened.
Alituambia alishindwa kushiriki mashindano ya kuigiza, ni kushiriki kwenye kuwa kama mshiriki wa pale kutokana na dhamiri yake na msuta, na amekuwa ni yani anajutia kwa sababu anawadhalilisha waigizaji by the way, na akasema anaomba msamaha. Kuna sei yoyote hapa?
Kama nilivyokuambia, mimi huwa hasira zangu hazilast. Yaani watu wote wangu wa karibu wananijua. Yaani utanikuta sasa hivi kama mbogo. Just 5 minutes nenda nje rudi, utanikuta nacheka.
Yani hata hutofikiria kama ni yule ambaye nilikuwa nimekasirika. Sina kinyongo, nafikiri namuona kwanza bado mdogo sana, kwa sababu nafasi ambayo nilikuwa nimempatia ingekuwa ni mtu mkubwa au mtu mzima mwenye kuweza kuchanganua mambo vizuri, nadhani alikuwa na uwezo wa kuitumia vizuri sana, kwa sababu alikuwa na, yani angeweza kupata opportunities nyingi sana au network nyingi kubwa sana kutoka kwangu. Kwa hiyo nimemsamehe kwa moyo wangu wote bila kutengeneza kinyongo chochote, na sikuwahi kutengeneza kinyongo kiukweli. Hiyo hela anayosema aliiba TV au hiyo mashine ya kucha ni vitu vidogo sana. Kwa hiyo mimi sina tatizo naye. Yeah.
Naweza nikasema mwenyewe nimefurahi kwa sababu umemsamehe pia, sababu ni kitu kizuri, hata kwenye vitabu vya dini wanasema hivyo. Kitu kingine ni kitu gani kinakutia ni mpaka unaamini tu vijana ambao watawafahamu, yani inakuja tu?
Mimi kama mimi kiukweli sijui ni nini, lakini nina moyo ambao huwa nachukua nafasi ya kufikiria na wengine. Sawa, mimi nimelelewa na mamangu peke yake. Nimelelewa na mama peke yake. Lakini kuna muda huwa nawaza kwamba what if mamangu asingekuwepo kwenye hii dunia, ningekuwa mtoto wa namna gani? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho huwa kinanipelekea nikimuona kijana hana msaada au anahitaji msaada, kiukweli huwa nakuwa mwepesi sana wa kusaidia. Sio mara kwanza kusaidia vijana wakafanya vitu tofauti, ni mara nyingi tu. Yaani imeshawahi kutokea mara nyingine nishawahi kumchukua mtoto, ilikuwa ni Coco Beach. Nilimchukua mtoto akaelezea matatizo, lakini kumbe story yote alionipa ilikuwa ni story ya uongo. Alitengeneza story. Nakumbuka wakati huo bado niko kwa mama Kigogo, nikamchukua tena, sio nyumba yangu, imagine, at least ile nilikuwa ya nyumbani kwa mama. Nikaenda nikamuombea kwa mama, nikamwambia mama, naomba ukae na huyu mtoto, yani story yake nikaibeba mimi. Baadaye mama akaniambia, Rose, umemwamini vipi? Kaambia mama, muangalie alivyokuwa, yani anahitaji msaada. Siku ya kwanza, siku ya pili, kaiba. Kaiba kaondoka. Nikapigiwa simu, unatuletea wezi huku, sijui nini na nini na nini. Nikajisikia vibaya sana, nikasema sisaidii tena. Lakini sasa kama unajikuta una moyo wa kusaidia, huwezi ukasema kwamba nisisaidie watu wengine kwa sababu ya maovu ya watu wengine. Yes. Kwa hiyo Mungu anasema wewe samehe 7 mara 70. Kwa hiyo unavyoendelea kusamehe, huwezi kujua wewe cha kwako kinapitishwa kwa njia gani. Yeah.
Na kupitia huyo mtoto nimejifunza kuwa mganga hajigangi. Amekuletea sanaa kwa jumba sanaa. Mwenyewe mwigizaji, mwenyewe mwigizaji. By the way, unawaambiaje vijana wa mikoani ambao bado hawajaja na wana wish kuja huku mjini, lakini wengi wao ambao wakija huku tabia zao zinabadilika, wanaachana na yale mambo ambayo walikuwa wana experience kule kwao, tabia nzuri za nyumbani kwao, na ambao wanatamani tu kuja Dar, hawajui kuja kufanyaje yani.
Okay, niongelee tu vijana kwanza wa mikoani kwamba wakija huku waje na nia. Kama mtu anakuja na nia ya kutafuta maisha, basi asisahau nia yake. Lakini vile vile wawe na nidhamu, wawe na heshima. Ikitokea mtu ameamua kumsaidia, basi asiitumie ile nafasi vibaya. Kuna watu wengine sisi, yani mi siwezi kumtenga kama nimekusaidia, sitoweza kumwambia kila mtu kwamba huyu nimemsaidia, huyu nimemsaidia, huyu nimemsaidia, na sitapenda kuonyesha. Huwa napenda kuonyesha kwamba he is one of my family, yani yuko kwenye part of my family. Kwa hiyo huwa simtengi mtu, yani hata dadangu naishi naye ndani mimi, saa nyingine nikimvuruga huwa ananipigia simu, ni Da Rose wewe umenikwaza sana leo, kwa sababu naishi naye kama ndugu, yes, kama rafiki. Nadhani wafanyakazi wangu pia wanamfahamu msichana wangu ambaye naishi naye nyumbani. Kwa hiyo sijawahi kutengeneza hizo boundaries kwamba huyu kwa sababu mfanyakazi basi nitamtreat hivi, alafu huyu ni ndugu nitamtreat hivi. Sometimes na watreat watu baki vizuri kuliko hata ninavyowatreat ndugu zangu. Yes. Kwa sababu naamini ndugu zangu ni ndugu zangu, lakini unapowatreat vibaya watu baki huwa inaweza ikakueat back au watu wakakuongelea vibaya. Kwa hiyo niwaambie tu vijana wote kwa ujumla sasa wawe wana nidhamu ya maisha, kwa sababu huwezi kujua. Sometimes nitakupa story moja pia kwa kifupi.
Ambayo inaweza ikaenda ikasaidia wengine. Wakati nafungua ofisi, nikatafuta kijana mwingine wa usafi baada ya Fikiri kuondoka. Nikatafuta kijana mwingine wa usafi, naye akakaa. Sasa nadhani the way niko very very easy and sweet, akaona kuna siku akaamua tu mashetani yake amempanda, mara akuja ofisini, mara hivi akaanza kufanya mali snake. Lakini kabla hajaanza kufanya madudu madudu, alikuwa anafanya kazi vizuri sana. Sasa by that time nikasema yani huyu kijana anachapa kazi. Mimi na manager tukakaa chini tukamwambia manager, emfikirie basi umuongeze mshahara. Sio unanielewa? Kwa hiyo manager akasema ya kweli, kwa hiyo huyu tumuongeze mshahara. Yaani yeye tunafikiria kumuongeza mshahara, yeye ndo akaenda akafanyaje? Akaharibu. Lakini akujua kwamba sisi tulikuwa na nia au na malengo gani na yeye. Kwa hiyo mimi nadhani kuishi kwa nidhamu, kuishi kwa kuheshimu, kuishi kwa upendo pia na unyenyekevu ni vitu ambavyo vijana tunapaswa kujifunza. Ya, inawezekana hatuna, inawezekana kwa sababu kijana unataka kujiona we nani sijui nini, lakini haiwezi kukusaidia. Lakini ukiwa humble, ukiwa kind, ukiwa na upendo na kila mtu unayemjua, usiyemjua, ukiweza kuheshimu, unaweza ukafika mbali sana. Yeah.
Ukiwa humble, ukiwa kind, utafika mbali. Asante sana. Unaweza kuwaaga mashabiki wako pia.
Sawa. Kwa mashabiki zangu nawapenda sana. Sina cha kusema. Watanzania, karibuni sana ConnexionUnisex House of Beauty kuweza kupata huduma za kunyoa, kusuka. Na mwezi huu wa 8 sisi tumeudedicate kwenu kama mwezi wa wapendanao. Kwa hiyo kuna ofa ya 25%. Unakosaje sasa kumleta na yule unayempenda? Haijalishi. Mlete baba, mlete mama, mlete anti, rafiki, mjomba. Uzuri Connection ipo kwa ajili ya wanaume na wanawake, wadada na wakaka na watoto pia. Hata wamama yani na wababu, hapo ni sehemu yao. Kwa hiyo wewe mlete unayempenda, kumuonyesha kama unampenda aje kuweza kupata huduma pale ConnexionUnisex House of Beauty. Karibuni sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.